Mambo vipi mtazamaji wa BoraMedia? Nimekusogezea story ambayo inamhusu Mama Naseeb Junior, Tanasha Donna Oketch. Sasa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikisema kwamba Tanasha ameenda mahakamani kwa ajili ya kumfungulia Diamond Platnumz mashitaka kwamba anatakiwa amlipe fidia kwa muda aliyompotezea. Da! Ingekuwa hivi kila siku watu wangekuwa wameshalipwa mabilioni ya pesa, lakini taarifa ile inasema kwamba imetokea huko nchini Kenya. Ni taarifa ambayo imekuwa ikizagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na inasema kwamba anatakiwa Diamond Platnumz amlipe kwa madai yake Tanasha kwamba amempotezea muda toka walipokutana 2018 mpaka 2020 walipokuja kuachana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wamechuma pamoja inabidi wavigawane, lakini pia muda aliompotezea kumweka kinyumba, kumwahidi atamuoa na asiweze kumuoa. Kama unakumbuka mwaka 2018 Diamond Platnumz aliahidi kwamba atamuoa Tanasha ile siku ya Valentine mwaka 2019, lakini ndoa hiyo haikuweza kutokea. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba Tanasha ameenda mahakamani kudai alisimamisha kazi zake za redio. Kama ambavyo unafahamu, Tanasha ni mtangazaji ambaye alikuwa akitangaza kituo cha NRG Radio kilichopo huko Nairobi nchini Kenya. Lakini pia swala la kumzalisha alafu asiweze kumuoa, lakini pia alimwahidi ndoa na haijaweza kupatikana. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, kila mmoja amekuwa akijiuliza huyu Tanasha ana akili timamu? Yaani ukamshtaki mwanaume eti amekupotezea muda. Hivi unapotezewaje muda au mmepotezeana? Kila mmoja akawa anatoa maoni yake katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna mtu mmoja ambaye alileta maoni yake, mimi nikasema du, mbona haya maoni ni mazito sana, kwa nini simtafute mwanasheria tuweze kufahamu kisheria swala hili linakuwaje? Nimemtafuta mwanasheria ambaye anaitwa Mr. Geoffrey Lutenta, yeye akaweza kututolea ufafanuzi kwamba hichi alichokifanya Tanasha kwenda mahakamani kumshtaki Diamond Platnumz kisheria kwa sheria zetu za Tanzania, lakini je, kuna haki yoyote ambayo Tanasha anatakiwa apatiwe na Diamond Platnumz? Tumsikilize mwanasheria.
Mimi naitwa Jeffrey Lutenta, ni mwanasheria. Kuhusiana na swala linalojadiliwa, kimsingi kwanza linasimamiwa na sheria, kwa maana unapoongelea mahusiano ya ndoa ambayo ndo msingi wa haya mengi ambayo tunajadili, yanatokana na sheria ya ndoa sura ya 29 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Sasa kwenye sheria ya ndoa inaongelea masuala yote yanayohusiana na mahusiano yanayohusiana na ndoa. Humo kuna haki za wanandoa, kuna mali za wanandoa na mambo mengine, wajibu kadha wa kadha, vitu vinavyohusiana na masuala ya ndoa.
Kabla tujaingia katika hiyo miezi mitatu, ni sahihi kumpeleka mtu ambaye umekuwa naye katika mahusiano kwa muda kadhaa mahakamani kwa sababu mmeachana?
Ni sahihi na si sahihi, inategemea ameenda kufanya nini, kwa sababu kuachana ni hatua moja, ila matokeo ya kuachana na mambo mengi. Kwa mfano, mnapoachana mna mali mlizozipata pamoja, inakuwaje? Mmeachana ndio, lakini mimi naenda kudai mali tulizopata pamoja. Tumeachana, mimi ni mzazi mwenzio, kuna matunzo ya mtoto, huenda kampeleka mahakamani kudai matunzo ya mtoto. Sio sahihi kwamba anaweza kwenda kudai kwamba nimeachwa, kwa hiyo kuachwa huku sawa, na shtaki kwa sababu ya kuachwa, kwa sababu kila mmoja ni mahusiano ya hiari na kimsingi ambaye hajakidhi vigezo vya kisheria kuwa ndoa. Ingekuwa ndoa, hizo ni taratibu nyingine, lakini maadamu hajakidhi vigezo vya kisheria vya kuwa ndoa, maana yake hakuna anachoweza kudai pale, tofauti labda na matokeo ya kuachana ambayo tunasema labda tumeachana kama mzazi mwenza, kuna matunzo ya mtoto, tumeachana tukiwa na mali tulichuma pamoja muda ambao tumekaa pamoja, anaweza kudai sehemu ya mali zake au haki zake alizozipata, au wakati wa ndoa tuliwekeza pamoja kama wenye mahusiano, lakini ambao tumewekeza pamoja na sasa hivi mahusiano yamefanyaje? Yameisha. Kwa hiyo kuna kitu nadai kutoka kwa huyo mwenza wangu ili mimi niendelee na maisha yangu vema. Kwa hiyo ndio maana nasema ni haki na sio haki kwa upande mwingine.
Kwa taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ambayo inasemekana imetoka huko nchini Kenya, inaeleza kwamba Tanasha ameenda kumburuza mahakamani Diamond Platnumz kwa sababu baada ya kuachana kwao kama vile amempotezea muda ambao amekaa katika mahusiano, lakini pia mbali na kumpotezea muda amemzalisha. Ni kuna kazi zilisimama kwa sababu tunafahamu Tanasha alikuwa ni mtangazaji kutoka pale Nairobi, aliacha kazi akaja kuishi Dar es Salaam kwa ajili ya malezi ya mtoto kipindi cha ujauzito.
Labda niseme kitu kimoja ambacho Watanzania wanapaswa waelewe. Kwanza kabisa, kumshtaki Diamond Kenya kwenye mahakama za Kenya, lazima tujiulize inamhusuje Diamond, kwa sababu kisheria unapaswa umshtaki mtu kwenye sehemu ambako kuna mamlaka ya kushtakiwa, tunasema jurisdiction, mamlaka. Kwa sababu mimi mfano kama kosa limetokea Mwanza au swala limetokea Mwanza, siwezi kutoka hapa kwenda kushtaki Shinyanga unless kuna connection kati ya Shinyanga na Mwanza, yani lile kosa lina connection kati ya Shinyanga na Mwanza, au ni kosa linalosikilizwa na mahakama kuu. Sasa mfano kosa limetokea Kenya. Kuna sheria za Kenya, kuna sheria za Tanzania. Je, mahusiano yalikuwa wapi? Kama mahusiano yalikuwa Tanzania, mali wanazogombania zilikuwa Tanzania, mtoto amezaliwa Tanzania, manake si sahihi huyu mtu kumshtaki kwa sheria za Kenya. Labda kama wangefanya kwamba huyu mtoto amezaliwa Kenya, mahusiano yamefanyika Kenya, manake kila kitu investment zote ziko Kenya. Kwa hiyo tungesema anashtaki kwa mujibu wa sheria za wapi? Za Kenya. Sasa tukirudi kwenye swali uliloniuliza, kwanza kuna kitu ambacho kinasumbua watu, labda niongelee hiki ndio watu wataelewa vema.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa dhanio la ndoa. Na dhanio la ndoa kimsingi sio ndoa, ni dhanio, ndio maana inaitwa dhanio la ndoa, sio ndoa, bali ni dhanio linaloletwa ili kulinda haki ya watu ambao waliishi kana kwamba ni wanandoa na wamefikia mwisho kwamba hawawezi kuendelea kuishi pamoja. Hivyo kila mmoja apate, wanapoachana, kila mmoja apate haki yake kwamba aliwekeza nguvu, aliwekeza fedha, aliwekeza muda, pia na huyu aliwekeza nguvu, aliwekeza kwenye kupata vitu fulani ambavyo walivipata pamoja, muda ule walivipata pamoja. Wanapoachana zile mali zinagawanywa kana kwamba walikuwa wana ndoa. Na ili dhanio liweze kuwepo lazima uthibitishe kwa yafuatayo. Moja ni kwamba mmeishi pamoja sio chini ya miaka miwili, yani mmeishi kwa pamoja mfululizo, yani chini ya dari moja. Tunasema
Kwa upande wa Diamond na Tanasha, nakumbuka tumeanza kuona wakiwa pamoja ilikuwa ni 2018 mwezi wa 11 kwenye Wasafi Festival ya Mtwara. Kwa hiyo tukitoka mwezi wa 11 2018 mpaka 2020 ni kama mwaka mmoja na sehemu.
mimi nafikiri unaweza ukahesabu sasa, kwa sababu kanuni inasema ni miaka, yani chini ya dari moja kwa miaka miwili. Kama imefika miwili, maana yake hicho kigezo cha kwanza ametimiza. Kama haijafika, hicho kigezo kimepotea.
Kwa hapo sidhani kama imefika, kwa sababu 2018 mwezi wa 11 tuseme ni kama mwezi mmoja kuingia mwaka mwingine mpya, inakuwa miezi 13 afu tuko mwezi wa 3. Hapana.
Alafu anapoongelea chini ya dari moja means Tanasha si alikuwa akitoka akienda kwao anafanya kazi.
Ya, maana yake ni kwamba tunachoongelea kwamba mfululizo chini ya dari moja mfululizo, maana yake sio kwamba mmesitisha mapenzi leo, kesho mmerudi mmeendelea, kesho kutwa yameendelea. Maana yake imekuwa ni mfululizo, mmekuwa kwenye mahusiano kwa mlolongo unaoendelea kwa muda usiopungua miaka miwili. Pili, mmeifanya jamii inayowazunguka kuwachukulia kwamba ni mke na mume. Tatu, hamna sherehe yoyote au taratibu zozote zilizofanyika kuhalalisha yale mahusiano, kuyafanya kuwa halali, kuyafanya rasmi. Kwa hiyo hapo tunasema mazingira hayo yakiwepo ndo dhanio la ndoa linafanyaje? Linakuwepo. Ndo tunatumia sasa huo mwamvuli wa dhanio la ndoa kugawa mali za wanandoa kana kwamba walikuwa wanandoa. Yaani taratibu zinazotumika kugawa mali za wanandoa ndizo taratibu hizo hizo zinazotumika kwa watu ambao wako chini ya dhanio la nini?
La ndoa.
Dhanio la ndoa. Lakini kwa mfano kama unasema mtu hajafikisha miaka miwili, maana yake amepunguza kigezo cha kwanza. Umeona? Na kama pia huyu mtu aliingia kwenye ndoa akijua kwamba wamekaa zaidi ya miaka miwili lakini walikuwa kabisa hawana nia ya ndoa, na anajua kwamba haya mahusiano hayakuwa na ya ndoa, tulikuwepo tu, maana yake tunasema ni dhana ya uawara. Kwa ulikuwa ni awara. Kwa kama awara, maana yake hauna haki nyingine ya kudai, maana yake dhanio la ndoa haliwezi kutumika. Labda kile ulichokuja nacho ndio utakachoondoka nacho.
Kwa hiyo nataka kusema labda kwa upande wa Tanasha, kwa sababu tunafahamu Diamond alikuwa anaahidi mwaka 2018 Diamond Platnumz aliahidi kwamba atafunga ndoa na Tanasha tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019, na ile ndoa haikufungwa. Kwa hiyo pia yeye dhanio la ndoa kwake linakuwepo, kwa sababu ahadi Diamond aliitoa, nakumbuka akasema 2019 watafunga ndoa na hatukuiona ile ndoa. Kwa hiyo kwenye kigezo cha dhanio la ndoa anaweza kana nafasi.
Hawezi kuwa na nafasi kwa sababu hajatimiza vigezo. Na kimsingi tuelewane kwamba unaposema ndoa, haya ni makubaliano ya hiari baina ya watu wawili, ke na me, walioamua kuishi pamoja kwa maisha yao yote yalibaki hapa duniani. Na kuna vigezo kadha wa kadha vinavyopaswa kutimia ili ndoa iwe ndoa. Sasa sheria ya Tanzania haijazuia mtu mzima mwenye akili timamu kuwa na mahusiano na mtu mzima mwenzake mwenye akili timamu, haijazuia. Sawa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa sababu alikuwa na mimi labda sheria haikuzuii, lakini pia sheria haijakulinda. Labda imekulinda kama kuna mali ambazo mmechuma pamoja. Sasa tunaporudi kwenye issue ambayo tunaijadili sasa hivi, lazima tujiulize, Tanasha na Diamond wameishi pamoja, hilo sio kosa, kwa sababu wote ni watu wazima na wametimiza vigezo vya kisheria. Aliahidiwa ndoa, sawa, kuahidi ndoa isitimie, sheria ya Tanzania haina kinga. Labda kinga ulionayo kudai zawadi ulizotoa kwa yule mtu kwa ajili ya kufanyaje, kwa matazamio kwamba mtafunga ndoa. Sasa maadamu ndoa imeisha, zile zawadi unaweza ukafanyaje, ukadai fidia ya zawadi, lakini sio haya mahusiano kwamba amenipotezea muda, amenipa maumivu. Kwa Tanzania hiyo haiwezekani, isipokuwa kwa Kenya, sheria ya Kenya inaruhusu mpaka swala la maumivu kwamba nimeumia, ukithibitisha kwamba umeumia kiasi gani unaweza ukalipwa fidia katika mazingira kama hayo.
Kwa mfano hapo katika sheria yetu ya Tanzania, kama ingekuwa ni Tanasha amemwacha Diamond, ilistahili Diamond akadai ile gari yake aina ya V8 ambayo alimpa zawadi kipindi kile kwenye birthday party yake.
Na lazima tuangalie pia masharti alimpa zawadi katika mazingira yapi.
Kwa sababu unaweza kumpa zawadi ambayo haikuwa na mlengo wa kwamba tutaoana. Lakini kama ilikuwa kwamba ni zawadi kwamba nilichukulia huyu ni mke wangu labda mtarajiwa, huyu ni mtu wangu, kwa hiyo nafanya hivi kama sehemu ya kuwekeza katika ndoa yetu inayokuja, nafanya hivi kuwekeza katika mahusiano yetu yanayoelekea kwenye ndoa, hiyo ndio inayoruhusiwa kudai. Lakini haina maana kwamba kama nilikupa zawadi na tumeachana basi naweza nikadai tu ili mradi. Lazima uonyeshe kwamba kulikuwepo, ambayo kitaalamu tunasema the promise to marry, yani kulikuwepo na ahadi ya kuoana, na ile ahadi ya kuoana ndio ilimpelekea mimi nitoe hii zawadi. Bila hiyo ahadi kuwepo nisingetoa hiyo zawadi. Kwa kama nitoa hiyo zawadi kwa hiyo ahadi ya kuoana, maana kama hatujaoana tumeachana, naweza kudai hiyo zawadi yangu.
Umezungumza kauli ya kusema kwamba kwa Tanzania sheria hiyo ya kama mtu alikupotezea muda au kuna maumivu alikupatia haipo, ila Kenya ipo. Hii inaweza kuwa ni sababu ndio maana inasemekana kwa kule Kenya Tanasha amempeleka mahakamani kwa kuwa nchi yao wana sheria hiyo.
Unapokwenda kumshtaki mtu lazima ujue vigezo kadhaa. Mmoja, lazima ujue unashtaki wapi. Je, unakokwenda kushtaki wana mamlaka juu ya yule unaenda kumshtaki? Hilo ni swala la kwanza. Pili, sheria ile ambayo unaitumia, je, inamhusisha huyo mtu aliko? Tatu, kile kiini cha mgogoro, je, ni tatizo kule unakokwenda kwenye nchi unayoshtaki na huku mshtakiwa alipo? Sasa ukishajibu hayo maswali unaweza kusema okay, inatumika hiyo. Lakini kama hujajibu hayo maswali huwezi kusema kwa sababu tu Kenya ni kosa alafu Tanzania sio kosa, ukimbilie Kenya, haupati kinga hiyo. Kwa Kenya ipo, kwa Tanzania haipo. Yaani hicho kipengele cha maumivu na muda hakipo. Lakini pia tujue kitu kimoja, ili ikubalike pande zote mbili ni kwamba lazima tuwe na mkataba ambao unaruhusu mtu wa nchi fulani kushtakiwa katika nchi fulani katika mazingira fulani. Sasa kwa Tanzania mkataba tulionao ni wa makosa ya jinai tu, ndio tunaweza kubadilishana wale watuhumiwa, kwamba mtu amefanya kosa Kenya ashtakiwe Tanzania, au mtu amefanya kosa Tanzania ashtakiwe Kenya, kwa sababu ya ule mkataba ambao tunasema extradition agreement, sawa. Sasa ile pale kwa Tanzania, I mean, ipo kwa makosa ya jinai. Kwenye makosa ya madai kama anavyodai hatuna. Kwa hiyo njia pekee, kama mahusiano yalikuwa Tanzania, mtoto amezaliwa Tanzania na mambo mengine yalikuwa Tanzania, alipaswa afungue kesi Tanzania, na otherwise aonyeshe kwamba kuna uhusiano wa huyu Diamond na aliyoyafanya na nchi ya Kenya, kwamba labda walikuwa wakiishi Kenya, mali walizochuma walizichuma Kenya, mtoto ambaye anadai madai, of course mtoto una haki ya kudai madai, lakini mwisho wa siku unadai wapi? Kwa sababu
Kwa hiyo hata katika haki ya mtoto pia kama anadai matumizi inabidi arejee huku Tanzania ndo amshtaki Diamond.
kimsingi ile anaweza akaomba kwa Kenya kuomba madai ya mtoto, lakini akishaomba lazima yapitie ubalozi ili serikali ya Tanzania isaidie kudai. Lakini njia ambayo ni rahisi ni yeye kushtaki wapi? Tanzania, ambako mtoto amezaliwa na yeye alikuwa akikaa Tanzania na huyo mtoto. Hiyo ndio njia rahisi.
Kuna hii dhana inasema kwamba ukishaishi na mtu kuanzia miezi 3, miezi 6 tayari mnaweza mkagawana mali. Hili linakuwaje?
Kugawana mali si automatic. Kugawana mali kunategemea na mchango wa kila mmoja, kwamba okay, tuliishi zaidi ya miaka miwili kama mke na mume. Sasa unapoishi kama mke na mume, maana tuna vitu tunategemea, sawa? Kama mwanamke utapika, sawa, utamsaidia huyu mtu, labda unafanya kazi kama wanawake sasa hivi, kwa hiyo kuna vitu utachangia kununua, kuna nguvu fulani unayoiwekeza. Sasa unapoachana, tunaitegemea upate haki ya nguvu yako uliyowekeza. Hiyo nguvu, tunapoongelea nguvu, unajua kwenye kadi za harusi watu wasema hali na mali. Kwa hiyo kuna mchango wa hali, yani kwamba okay, labda kwa mfano tulijenga, wakati tunajenga nilisomba matofali, wakati tunajenga nilipikia mafundi chakula, wakati tunajenga yani nilikupa support yote mpaka ukafikia hapo ulipofikia. Kwa hiyo basi na mimi nina mchango. Kwa hiyo kama tunaachana, na mimi nipate sehemu yangu, na hiyo ni pande zote mbili, kwa mwanamke na mwanaume. Au niliwekeza fedha kwamba okay, nilikuwa na fedha, nilikuwa na fedha. Kwa hiyo kuna muda wewe ulikuwa unajikuta hauna hela, mimi nalipa mafundi. Kuna muda ulikuwa unajikuta huna hiki, mimi nawekeza. Vyombo vya ndani vilivyopo hapa, mimi nimenunua vyombo vya ndani, ndio nimehusika kununua vyombo vya ndani. Haya makochi yaliyoko hapa nilileta mimi, wewe ukaleta. Kwa hiyo lazima udhibitishe kwamba ulikuwa na mchango. Na swala la mchango sasa, ule ugawanaji sio automatic kwamba kwa sababu tumeachana ni 50 kwa 50. Inategemea na mchango wako, unawajibika kuthibitisha mchango wako. Kwa hiyo na hata huyu anayedai kwamba okay, labda hizi mali nina maslahi nazo, lazima athibitishe kwamba mchango wake aliyoweka umegusa vipi zile mali, una matokeo yapi chanya kwa zile mali. Kama hawezi kuthibitisha hicho, maana yake hawezi kuwa na haki yoyote.
Kwa hiyo kwa dhana hii ni kwamba Tanasha hana haki ya kuweza kumshtaki Diamond kwa vile alivyofanya kule Kenya, kwa sababu sheria za Kenya na za Tanzania zina utofauti.
Kimsingi siwezi kusema hana haki, lakini uhalali wa mashtaka yale kwa Kenya na Tanzania ndo tunao kuwa na shaka nao. Kwa sababu Diamond hapaswi kama mali ziko Tanzania, kila kitu kimefanyika Maanake sehemu sahihi ya kushtaki ni Tanzania. Na kama anadai kwa sheria ya Kenya ambayo huku sio sheria, maanake hii haimbani Diamond mpaka athibitishe kwamba Diamond kwa namna moja au nyingine alikuwa connected na nini? Na Kenya, alikuwa anahusika na Kenya.
Kwa hiyo lakini tunaambiwa zile mali Tanasha amezikuta, let's say kama Wasafi Media amevikuta vyote. Hili
Unaposema amezikuta, kuzikuta sio shida. Kwa sababu tunaposema mchango, maana yake ni either mchango katika kupatikana au mchango katika kuendeleza. Unaweza kukuta ulikuta tayari nimepata kile kitu, lakini wewe umekiendeleza. Kwa mfano, okay, unaoa, nimeoa na nyumba yangu, lakini mke wangu anaamka asubuhi, anadeki ile nyumba, anatoa buibui, anapalilia ile nyumba, rangi imechoka, amenunua rangi, amepaka ile nyumba. Maana yake hata kama alikuta imepatikana, ameweka mchango kwenye kuiendeleza. Kwa hiyo na yeye kama atasema kwamba pamoja kwamba zile Wasafi Festival na nini amezikuta, lakini ameweka mchango, ameendeleza, ule mchango ndo anaweza kudai. Lakini kama hawezi kudhibitisha, yani maana yake lazima aonyeshe mchango aliyouweka either katika kupatikana au kuendeleza. Sasa kwamba amezikuta tayari zimeshapatikana, hatuna uhakika kama aliendeleza. Maana kama aliendeleza, alichangia katika kuendeleza, ana haki. Kama hakuchangia katika kuendeleza, kwamba amezikuta tu ili mradi na anasema kwa sababu tu zilikuwa na mtu ambaye ana uhusiano naye nadai, hiyo inakuwa haiwezekani.
Tusimshangae sana Tanasha kwenda kushtaki, kuna haki anaweza kaipata, lakini kama ambavyo mwanasheria ametolea ufafanuzi kwa sheria za Tanzania na sheria za Kenya, kuna kama vile mkanganyiko fulani. Kwa hiyo bidada, bora urejee Tanzania uje udai haki yako kwa kule Kenya, kama kuna haki haitopatikana. Da, asante sana, sisi tukushukuru katika hilo. Tumemsikiliza mwanasheria Geoffrey Lutenta ameweza kutuelezea kwa ufasaha kabisa namna gani ambavyo Tanasha na Diamond Platnumz wanaweza kulipana au wasilipane. Kwa hiyo sheria inasema kwa Kenya ni halali kabisa kumlipa mtu fidia kama umempotezea muda. Tanzania hatuna sheria hiyo jamani, jamani. Mimi nishawaambia nahamia Kenya, sijui wenzangu mtahamia wapi. Hiyo ni taarifa ambayo nilisema nikusogezee uweze kufahamu. Una ushauri gani kwenda kwa Tanasha? Una ushauri gani kwenda kwa Diamond Platnumz? Kwa sababu inabidi awe makini kama wanawake wameanza kubumburuka kusema wanampeleka mahakamani, inabidi awe makini bwana, kwa sababu Tanzania sheria hii ikiongezwa watu wengi sana wataumia. Si mbaya, endelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma na hii ni BoraMedia. Shukrani sana kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya BoraMedia, na kama hujafanya hivyo ni kuombe ubonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Baada ya hapo utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tumekujuza. Nikutakie siku njema, weekend njema, kwa heri.